Michuano ya shirikisho barani Afrika imetamatika hii leo katika hatua ya makundi, ambapo baadhi ya klabu zilikuwa uwanjani ikiwamo timu za kutoka kundi A, Simba Sports Club pamoja na CS Sfaxien, CS Constantine pamoja na Bravos wakiwa uwanjani hii leo. Simba Sports Club walikuwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa, ambapo Bravos nao wakiwa na CS Sfaxien. CS Sfaxien wanapata ushindi wao wa kwanza katika hatua ya makundi, na Simba Sports Club leo wanapata ushindi kwa mechi yao ya kwanza bila kucheza na mashabiki. Uwanja wa Benjamin William Mkapa leo ulikuwa na waandishi tu wa habari, pia viongozi wa timu zote mbili, yani CS Constantine pamoja na viongozi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo uwanja wa Benjamin William Mkapa leo ulifurika uwepo wa viongozi na waandishi wa habari pamoja na wachezaji wa timu zote mbili. Uwanja ulikuwa bila mashabiki. Kwa mara ya kwanza timu ya Simba Sports Club inapata ushindi katika mchezo wao wa bila mashabiki. Bila mashabiki mechi inakuwa ina uhafifu kidogo wa hamasa kwa wachezaji, wanalijua hilo. Sasa Simba Sports Club leo wamepata ushindi wa goli mbili, goli la Kibu Dennis Prosper pamoja na Leonel Ateba ambaye amekuja na staili mpya ya kipara. Hii ni Flow Habari na mimi ni Flow ni vitu simsimuliaji wako wa mchezo wa leo siku ya leo, na kuchambulia kwa ufupi kabisa kwa nini Simba Sports Club wameshinda katika mchezo wa hii leo. Usisahau kunisubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu. Alama ya kengele unaibonyeza kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Sasa Simba Sports Club leo wamepata ushindi wa magoli mawili. Kipindi cha kwanza mechi ilitamatika kwa bila kufungana, wakapata ushindi wa magoli mawili kuanzia kipindi cha pili. Kupita kwake Kibu Dennis Prosper anaendeleza ubora wake baada ya kuwafunga CS Sfaxien magoli mawili na kuwafunga pia leo CS Constantine kutoka Tunisia. Kibu Dennis ana element kidogo na Waarabu, jamani, na tania kidogo. Leonel Ateba Mbida naye alifunga katika mchezo uliopita dhidi ya Bravos. Ameendeleza ubora aliyokuwa nao kwa kupiga goli kwa mechi ya leo. Sasa kwa nini Simba amepata ushindi kwenye mchezo wa hii leo? Simba katika mchezo wa hii leo uchezaji wao wa dhidi ya CS Constantine umechagiza ushindi wa hii leo. CS Constantine, kumbuka, walikuwa wana pointi 12 kabla ya kukutana na Simba hii leo. Pointi 12 walikuwa wakiongoza kundi wakishika nafasi ya kwanza kabla ya mchezo wa hii leo. Walikuja kutafuta sare ili kuhakikisha wanabaki na alama zile 12 walizokuwa nazo. Ndio maana hata staili yao ya uchezaji wa kipindi cha kwanza kwenye mechi ya hii leo waliwaacha Simba wacheze mpira, lakini baadaye kipindi cha pili mwishoni walivyoona kama mechi inaelekea kuwa balance, yani mzani unawashinda, walianza kufunguka na kushambulia. Wote walikuja kwa staili ya kulinda, baadaye walianza kufungua. Sasa ile kufungua ndiyo chanzo cha wao kufungwa magoli yote mawili. Ukiangalia magoli yote mawili yamefungwa kwa pasi kutokana na kufungua. Idadi ya wachezaji wanaolinda kama plani yao walivyoingia nayo CS Constantine ilipungua kwenye eneo la ulinzi, hali inayopelekea Simba kutumia nafasi walizozipata hadi kupelekea kupata goli la kwanza. Kibu Dennis goli lake limetokana na pasi ya gonga achia, gonga achia, gusa mara moja achia, ndiyo goli ambalo limepatikana kwa Kibu Dennis. Yeye mwenyewe first touch amekick, hata kama unaiangalia kwenye TV huelewi Kibu Dennis amepigaje, marudio ndio utayaelewa goli limefungaje. Sasa leo ndio staili ambayo CS Constantine walikuja kulinda. Kwa hiyo kulinda baadaye kuwaacha Simba tupishane ndio imewapelekea leo wapate ushindi. Simba leo waliingia na must win game, ndio maana Fadlu Davids aliingia na mfumo wa 4-3-3, lakini kwenye chart unaonekana ni 4 4 ni 4.
2-3-4. Ni kama sasa alijaribu kuwazuga wapinzani kwa kuwaweka kwenye mfumo huo, lakini kwenye staili yao ya uchezaji wa siku ya leo ilikuwa ni 4-3-3. Watatu unawakuta mbele, utamkuta Leonel Ateba Mbida, utamkuta Jean Charles Ahoua, utamkuta pia Kibu Dennis Prosper, ambao kwa mechi ya hii leo Simba wanaongoza kwa on target, kwa off target. Off target wamepiga nyingi sana pamoja na kona. Umakini tu kwa baadhi ya wachezaji akiwamo Elie Mpanzu kutokana na nafasi alizozipata zingewafanya Simba kupata ushindi dakika za mwanzo kabisa. Umakini pia wa Elie Mpanzu katika kipindi cha pili ungewapa Simba goli la tatu, lakini cha kujali ni Simba wao wamepita na kuongoza kundi, wana alama 13 juu ya CS Sfaxien, ndilo jambo walilokuwa wakilihitaji, lakini goli la Leonel Ateba ndio goli lililofunga mechi kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien. Sasa Simba wamekuja na tambo jipya wakisema wao hawataki kuishia hapa. Kama watu wameishia hapa, wao hawataki kuishia hapa. Wao lengo lao ni kwenda hatua inayofuata. Hatua inayofuata ni robo fainali, nayo wanataka kuvuka, manake kwa misimu mitano mfululizo Simba Sports Club wameshiriki michuano ya klabu bingwa na shirikisho na kufika robo fainali na kuishia hapo na kutolewa. Kumbuka raundi iliyopita Simba Sports Club walifika robo fainali nao walitolewa. Sasa raundi hii pia wako robo fainali wakiongoza kundi, ndilo jambo walilokuwa wakilihitaji. Wanatamba na goli la mama wakisema leo goli mbili, milioni zao 10 wanazipata kutoka kwa mama. Goli moja ni milioni 5, goli la pili ni milioni 5. Sasa nini kimechagiza ushindi wa Simba hii leo kwa kuongeza goli la pili? Kibu Dennis Prosper ni mchezaji mwenye kasi. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mwenye kasi, kwa sasa amebadilika, ana maamuzi yenye usahihi zaidi. Unaona, akiona watu wameelemewa, wamebanwa, anajaribu kulifesi lango kwa kupiga mashuti ya mbali. Dakika za mwanzo kabisa alijaribu kumlenga golikipa wa CS Sfaxien Zakaria kwa kumpigia shuti lililolenga lango kama on target ya kwanza ya Simba Sports Club, lakini baadaye shuti lilienda kwenye mikono ya mlinda lango, halikuwa na uzito wa kutikisa nyavu za CS Sfaxien. Simba kwa ufupi, katika staili yao ya uchezaji wamebadilika, wanacheza mpira ambao kwa namna moja au nyingine unawaona hatua ya robo fainali wanaweza wakafuzu. Makosa ya mtu mmoja mmoja Che Fondoh Malone kwa siku ya leo yamepungua kwa kiasi fulani, tofauti na mechi zilizopita ikiwamo mechi dhidi ya Bravos FC pamoja na CS Sfaxien ambapo makosa ya mtu mmoja mmoja yalisababishwa Simba kupata kufungwa magoli na kuharibu clean sheet. Pia makosa yaliyosababishwa kwenye mechi dhidi ya CS Constantine Tunisia yalisababisha Simba kufungwa goli la uongozi kwa CS Constantine dakika za jioni kabisa. Kumbuka hiki ni kidokezo na mimi ni Flowin Vitus. Kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu panapobidi, alama ya kengele unaibonyeza. Mimi nakupa shout out msikilizaji wangu wa Flow Habari hapo ulipo, nakupa shout out sana na kuletea update kila kukicha, kila uchao. Flow Habari ipo pamoja na wewe. Mashabiki wa Simba leo hii wameleta tambo, wanasema bila mashabiki na mechi yetu tumeshinda. Je, wengine bila mashabiki wangeweza? Mimi sijasema hivyo, ni nukuu kutoka kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Mimi na nukuu, kumbuka mimi ni Flow Habari, na nukuu kile kilichozungumzwa na mashabiki kutoka Simba Sports Club. Wao mechi wameiangalia kwenye TV na wameshinda. Je, wangekuwa kwa Mkapa wangeshinda goli ngapi? Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare video zetu. Shout out kwako.